Bwana ni aje mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV. Moja kati ya habari tulizokuwa nazo motomoto asubuhi ya leo ni kuhusiana na story kutoka kwa mwigizaji maarufu kutoka kule nchini Marekani anayefahamika kwa jina la TYRESE GIPSON. Bwana, moja kati ya story kali tuliokuwa nayo mezani wakati huu ni kuhusiana na TYRESE GIPSON ameangua kilio kikali kabisa baada ya mke wake kushinda kesi ya talaka na kuchukua mali zote za jamaa ikiwemo jumba lake na binti yao, kisha na mwanamke huyo kurudiana na ex wake wa zamani. Unaambiwa Tyrese amepigwa marufuku kukanyaga kwenye jumba hilo la kifahari mpaka alikwe tu, yani atakapopewa mchizi mwaliko ndipo atatimba pale mahome, au vile na pia atapewa ruhusa ya kumwona mwanaye mara tatu tu kwa mwezi. Mke wa Tyrese amesema alikubali kuolewa na TYRESE GIPSON sababu tu ya umaarufu tu, ila kwa kuwa yeye hapo before alifata mali na umaarufu wa mchizi TYRESE GIPSON, lakini hakuwa na hisia naye hata kidogo za kimapenzi, hata kidogo. Na wakati wote akiwa na Tyrese alikuwa akifanya mawasiliano na huyo ex wake. Anasema ex wake ndio mwanaume waliyependana kwa dhati kabisa, japokuwa hakuwa na pesa wala umaarufu, ila hisia zake zote daima zilikuwa kwa hiyo njemba. Unaambiwa sasa hivi huyo jamaa anakula bata, anaishi kwa kurelax katika hilo jumba la ufalme wa TYRESE GIPSON. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi yani mchizi anakula, anapikiwa na kupakuliwa kwenye hilo jumba la kifahari. E bwana, Tyrese kapoteza kila kitu, kila kitu kapoteza baada ya kushindwa kesi hiyo mahakamani dhidi ya mkewe. Hivyo mchizi basi sasa amebaki ameanza maisha yake moja. E bwana, sijui utakuwa na maoni gani juu ya hii issue na story tamu na kali ya kuvutia. Tushushie like zako chini hapo, tushushie comment, share na usiache kusubscribe ili na wengine wapate kuona zaidi. E bwana, mimi ni mtangazaji wako Emmanuel De Faida. Usiache kushare kwa ajili ya stori zingine ambazo zitakujia very soon. Sisi ni King Soloko TV, popote ulipo tupo. Tutaendelea kuletea habari kali na za motomoto kinomanoma. Usiache kutufuatilia.